Na kujiunga na klabu za Newcastle United pamoja na West Ham za kule nchini England.
Nafikiri moja kati ya vitu ambavyo Edgar viliwa disappoint watu wengi sana ni kuona kwamba Mbwana Samatta kwenye hiki kipindi ambacho kimepita cha usajili kwenye dirisha kubwa akikosa ile move ambayo watu wanaamini kwa move ya maisha yake. Of course kuna mshikaji wetu mmoja Edo kwa njia isiyo rasmi ali reveal kwamba kuna wakati ambapo Samatta ilikuwa imebaki kujiunga na PSG, lakini PSG wakachagua option ya kumsajili Mauro Icardi badala ya Samatta. Kwa hiyo disappointment kwa wengi ilikuwa hivyo, na of course mimi nikiangalia kwa mfano Newcastle wamemsajili Joelinton, kutoka Joelinton si striker mbaya, lakini pia striker mzuri, labda ukiwa na chance ya kumsajili mtu kama Samatta kwa msimu ambao amekuwa nao, unamsajili especially jinsi ambavyo alikuwa available kiasi ambacho kingeweza kuwa affordable. Kwa hiyo nafikiri performance ya mechi mbili dhidi ya Liverpool imevishawishi baadhi ya vilabu kule England vijana kusaka sahihi yake. And who knows, labda mwezi Januari anaweza akawa ni mtu sahihi wa kwenda kuokoa maisha ya mtu pale kwenye EPL.
Sawa.
Na of course story imekuwa reported kwenye BBC na wameripoti kwamba klabu za Newcastle United pamoja na West Ham United zimeanza kufanya mazungumzo ya awali ya kujaribu kumsajili mchezaji huyu. Kwa hiyo who knows, labda mwezi wa kwanza unaweza ukasikia yuko West Ham au unaweza ukasikia yuko St James's Park pale kwenda kuyajenga na Steve Bruce. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua kwa sababu ndio kitu ambacho wengi wetu tunatamani.
Sawa.